RAM, ROM, processor au CPU, temp au temporary folder, cache. Ushakujiuliza ndo nini? Tushakujiuliza? Wewe ndio hujajiuliza. Mwenzetu alijiuliza. Akatwambia, bwana mwalimu wewe, mimi nimekupateni vizuri, lakini hebu naomba tufanye kitu kimoja. Tuongelee, tuandalie somo linalozungumzia nini maana ya RAM na nini maana ya ROM. Tunataka tujue ROM ni nini, tunataka tujue RAM ni kitu gani. Nini tofauti? Huyu bwana anaitwa True Force anasema tuandalie somo linalozungumzia tofauti kati ya RAM na ROM. Tumwambie ndugu yetu asante kwa swali lako hili. Watu leo watajifunza nini RAM na nini ROM. Lakini pia tumeongeza juu yake. Ukisikia processor au CPU ndio nini? Tunaita hivyo. Sio peke yake, kuna kitu kinaitwa cache. Cache ni nini? Ni pesa. Money. Nipe cash. Mimi nataka cash bwana. No, hatupo kwenye ulimwengu wa biashara, mambo ya pesa, usianze kujidanganya. Cache tupo kwenye computer. Ni kitu kipo kwenye processor. Unajua ni nini? Hata kwenye unapo browse kuna kitu kinaitwa delete cookies and cache. Cache ndio nini eti? Cookies ndio nini? Cookies mandazi au mbona sielewelewe? Sio Kiingereza eh? Tupo kwenye computer. Sasa leo tuangalie hivyo vitu vina maana gani, mimi na wewe mpaka mwisho. Hatuishie hapo. Kuna kitu kinaitwa temporary folder. Kuna kipindi tunakwambia bwana, kafute kama kompyuta yako imejaa vitu au ni mzito, kafute kitu kinaitwa temp. Tunakwambia andika, bonyeza Win key plus R itafunguka run, alafu andika, bonyeza asilimia, andika neno temp, andika tena asilimia. Oh, what is temp? Ukibonyeza enter itafunguka folder hili. Kwani haya mafaili yanafanya kazi gani na kwa nini unaambiwa uyafute? Why? Njoo tuangalie. Kama tulivyosema, somo letu leo tunazungumzia vitu hivi hapo. Na hakuna haja ya kuzungumza sana wewe mpaka tuanze kusinzia hapo ni oh, mwalimu sijui somo lenyewe kaanza introduction peke yake imechukua masaa 2, somo lenyewe sitachukua masaa 10. Okay, tuanze, hakuna muda. Hatuna muda, tuanze. Mimi nimeanza somo. Tunaanza na kitu hiki hapa. RAM ni nini? Wewe ushawahi kuelewa nini maana RAM? RAM ukiipeleka kiurefu zaidi inaitwa Random Access Memory. Ndio nini? Ndio nini? Memory maana yake ni tunasema nini? Ni kitu cha kuhifadhia. Ni kitu cha kuhifadhia. Ni kumbukumbu yani sema kuhifadhia. Kwa hiyo hii ni kifaa cha kuhifadhia data, lakini kinakuwa ni randomly, yani kinafanya kazi pasina utaratibu. Pia kuna neno linaongezwa linaitwa ni temporary, yani maana yake ni ya muda mfupi, yani ya muda tu inapotea. Nini maana hivyo vitu? Kompyuta yako tukiona mzito tunakwambia weka RAM. Ndio nini? Ili tuelewe RAM lazima tuelewe processor inafanya kazi gani. Tunapoelewa hivyo tutaelewa na cache ndani yake. Ama ROM kitu simple. Mimi nitakujibu tu ROM kiwepesi. ROM ni chip ambayo imewekwa kwenye kompyuta yako. Lengo lake nini? Kuna vitu vimewekwa mle ndani kusaidia kompyuta yako iwake. Kwa ROM hatuwezi kubadilisha chochote, kwa sisi hatuhusiani nayo, haituhusu kifupi. Ni memory ambayo imehifadhiwa vitu ndani, ipo katika motherboard yako, inaitwa ROM. Mara nyingi motherboard zinakuja na ROM ambazo zinakuwa ndani yake zinawekewa vitu vya msingi ili kompyuta yako iweze kuboot. Hiyo tunaita ROM. Somo lake ni fupi, tutamaliza hapo, hatuna ziada, hatuongei sana kwenye ROM. Kwa tushapata ROM ni hiyo. ROM Kiingereza tukisema tuisome kiurefu inaitwa read only memory. Ni memory ambayo imewekwa kwa ajili tu ya kusomea, huwezi kuwrite. Katika kompyuta kuna kitu kinaitwa write na kuna read. Tukitengeneza file tukaambia liwe read only, maana yake hamna mtu kuedit. Yaani mimi nikiweka Word yangu ikawa ni read only, maana yake huwezi kuedit mule ndani. Nimefunga, hamna mtu kuedit. Nikisema read only, maana yake nalizuia mtu asilifanyie editing. Ndio read only. Ama write maana yake inaruhusu mtu kufanyaje? Kufanya editing. Yaani naweza kuweka kitu nikaongeza vitu, inaitwa write. Sasa katika memory kuna memory inaitwa RAM na kuna memory inaitwa ROM. Kwa zote ni memory, ila tu RAM ni memory ambayo inatumika kuwekea vitu kwa muda na ROM inakuja na motherboard yako ambayo inawekewa vitu vya msingi tu.
Sasa kuna tofauti gani kati ya RAM na cache? Tushajua tofauti kati ya RAM na ROM. Cache ni nini? Twende kitu kimoja kimoja. Tuanze na CPU. CPU ndio kompyuta yenyewe, ndio processor. Processor maana yake ndio inafanya kila kitu. RAM ni msaidizi wa processor. Anafanya kazi gani? Ni hivi, CPU inafanya kazi kwa kasi sana, umeelewa? Tofauti na unavyofikiria wewe. Unapofungua folder pap, CPU ndio inafungua tena kwa haraka, yani processor. Matatizo yako wapi? Matatizo ni kwamba unapofungua folder, folder lipo katika diski. Diski ni kifaa ambacho kimetengenezwa, spidi yake ni ndogo ukilinganisha na spidi ya processor ni ndogo zaidi. Wakasema bwana, inachotokea ni kwamba mara nyingi kitu kama wewe una kasi kubwa, mwenzio ana kasi ndogo, unapompa command inapelekea na wewe kuwa kasi yako ndogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anachelewa kujibu, kwa lazima umsubirie mpaka ajibu ndio ufanye kitu kingine. Kwa tukisema processor ichukue vitu kutoka kwenye diski moja kwa moja, iziwashe, sijui ifute, ifanye hivi, kompyuta itakuwa inachelewa kwa sababu diski ni mzito. Tunafanyaje hapo? Watu wakakaa kwenye meza wakaulizana, bwana vipi hapo mzee, tunafanyaje hapa? Inaonekana RAM, inaonekana diski ni mzito, inatembea kama kofia. Unajua kofia? Unajua umjui kofia. Inatembea kama konokono. Sasa tunafanyaje hapo? Wakasema kama konokono, sio chura. No, tafadhali chura kidogo anaruka ruka. Ila skip, no. Haitembei vile, inaenda kama kokofia au konokono. Tunafanyaje? Wakasema okay, vizuri. Mimi naona tutengeneze kitu ambacho kitasaidia. Kitu kihitajika kwenye diski au processor kihitaji kitu, kitachukuliwa kitekwa kwenye kile kitu, alafu processor itachukua kitu kutoka kwenye kile kitu. Usiniambie tena hivyo vitu viko vingapi, mimi nusu. Iko kitu wakaja wakitengeneza kinaitwa nini? Ndio kikaitwa RAM. Wakatengeneza RAM. Kwa kazi yake nini? Kazi yake ni hivi, kama processor inahitaji kitu, kile kitu kinachukuliwa kule kilipokuwepo kwenye diski kinaletwa kwenye nini? Kwenye iko kitu ambayo ni RAM. Na maadamu kinafanya kazi hiyo, kwa hiyo maana yake kile kitu kitakuwa kwenye diski kipo na kwenye RAM kwa kipindi kile kipo, maana yake hakuna haja ya kuhifadhi vitu vile kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hii RAM itakuwa inafanya kazi kama nini? Ni temporary. Ni kwa muda mmoja, yani kwa muda tu, pia baadaye na vitu vyote vinaondoshwa kwa sababu havihitajiki. Vilichukuliwa tu kwa muda kwa lengo la processor iweze kufanya kazi. Kwa hiyo ndio RAM kazi yake nini? Imeletwa ili kusaidia processor kufanya kazi kwa haraka. Umeelewa? Kwa sababu diski imeonekana ni mzito. Kwa hiyo tukisema hivyo tunamaanisha nini? Tunamaanisha hivi, kama tukikwambia wewe ni mchinjaji, mbele yako umewekewa meza. Ile meza ambayo unamchukua kama sijui ndo mbuzi unamweka unamchinja, ile meza uliweka pale, iliyowekwa pale ndio inaitwa RAM. Kwa maana yake inamaanisha nini? RAM haichinji. Take care. Maana mwingine anakuambia sasa kwa kumbe program zote zinaendeshwa na RAM. No, RAM haichinji. Wewe ndio unachinja, ambaye wewe ndio processor, ila imewekwa kwenye RAM ili iwe rahisi kwa wewe kuchinja. Sijui umenipata hapo? Hapo umenielewa eti? Au tuende supermarket? Wengine supermarket hatujatembelea bwana, sio maisha ya supermarket. Nadhani hapo ushanielewa kwa sababu mahesabu yako mepesi hayo. Mpaka tuende mahesabu tena turudi chekechea, 0 ukijumlisha 0 sasa na ngapi? Sasa hapo unapata nini eh? Kama kitu ni hamna ni hamna. Tuendelee mbele. Kitu kingine kinachokuja sasa. Kuna kipindi mchinjaji pale kwenye meza yake anahitaji yule mbuzi aliyeletwa ana kamba yake alifungwa. Ile kamba imefunguliwa, tuitupe popote, tutachafua mazingira. Tunaiweka wapi? Tunaombeni kikapu jamani. Kuna kikapu chochote cha muda au kisado? Ah, kisado kipo. Kimeletwa kwa ajili ya kuweka nini? Ile kamba ambayo imetolewa kwa mbuzi. Kile kisado kichowekwa pale tunakiita temp. Ni kisado kimewekwa kwa muda ambacho kazi yake nini? Kinakusanya vitu ambavyo vinakutwa kwa watu ambao wanaletwa pale kuchinjwa. Hapo mfano wa hiki kisado hapa, hiki kinaitwa ndio ile tunaita temp folder. Ni temporary folder. Ni folder ambalo limewekwa kwa sababu gani? Yule mchinjaji pale wakati anachinja amefungua program, program imeonekana kuna kitu inahitajika kuna yani inahitaji space, kuna kitu inatakiwa kitolewe kwenye program kwa muda kiwekwe pembeni afu baadaye kitumiwe. Kwa processor inahitaji kutengeneza au ile program inahitaji kutengeneza kugawa space katika diski kwa muda ili kazi iende sambamba pasina kukwama. Kwa mfumo huo kompyuta itafungua au processor itafungua folder au ile program yenyewe itafungua folder, itafungua faili katika folder inaitwa katika diski, ile folder inaitwa temp. Umeelewa kweli hapo? Tumechukua hiyo ni RAM. Twende sasa, kuna kitu kinaitwa temp folder, kwa sababu temp folder ipo katika RAM. Temp folder ni nini? Yaani, ni mfano wa RAM. Temp folder Kirefu maana yake ni temporary folder, maana yake ni faili au ni folder la muda. Kana kwamba tulivyosema RAM ni kitu cha kuhifadhia muda. Kwa maana na folder nao hiyo ni temp folder, ni folder ambayo limewekwa kufanya kazi kwa muda maalum, baadaye linaondoshwa. Yaani maana yake kinaondoka vitu viko mule ndani. Limeshatengenezwa hilo folder. Linafanya kazi gani? Sisi tumesema RAM kama ni meza kuchinjia, si ndio? Chukulia mfano umeletwa mbuzi ana kamba, kafungwa na kamba. Ana kamba yake. Katika kuchinja kamba hatuhitaji na wala tumchinji mbuzi ukafungwa kamba, yani vipi? Hamna, haturuhusiwi kufanya hivyo. Tutamtoa kamba, tutamshika vizuri, tutamchinja. Okay. Sasa ile kamba yake ambayo amefungwa shingoni tunaipeleka wapi? Mazingira ni masafi, hatutaki kutupa tupa vitu ovyo. Utasema bwana, naombeni sehemu ya kuweka kichomo, na naombeni sehemu japo kidogo niweke hii kamba ambayo tutaitoa kwa huyu mbuzi, kwa sababu sisi hatutaitumia sasa hivi, tuiweke kwenye ile sehemu. Watakuletea kisado au si kikapu si nini. Iko kikapu ambacho wamekuletea iko ndio temp kwenye kompyuta. Yaani nini? Temp ni folder ambalo au ni kikapu, ni folder ambalo ndani yake vinawekwa vitu ambavyo vinatolewa kutoka kwenye program kwa muda. Ndio nini? Kwa mfano, kuna kipindi inatokea program wakati inafanya kazi inahitaji kufungua folder fulani kusaidia kazi ya program au kuifuatilia program, kama itafeli kile kitu kisitue program endelee kufanya kazi. Maadamu program inahitaji kitu kifunguliwa wakati ipo kwenye RAM, na sisi tumesema RAM sio sehemu ya kuhifadhia vitu kwa muda mrefu, lakini pia sio sehemu ya kuifungua mafolder kwa sababu RAM ni ndogo. Ukizidi kufungua vitu vingi kompyuta itakuwa mzito. Kwa wanafanyaje pale? Watu wa program wametengeneza mfumo wa program, kama itahitaji kufungua kitu kinafunguliwa kile kitu kwenye folder maalum la muda, pia linaitwa hivyo hivyo ni temp folder, kinawekwa kule. Maana yake nini? Maana yake hivi, kama ilivyo RAM ikimaliza kazi vitu vinafutwa kwa sababu ni ya muda, pia hivyo hivyo ile program ikimaliza kazi mafaili yote yaliyotengenezwa kwenye temp folder yanafutwa. Kuna kipindi inatokea program imefungua folder kwenye temp folder lakini haijawekewa command ya kufuta lile folder ambayo au kile kitu ambacho kimefunguliwa kwenye temp folder. Kwa hiyo kinachotokea nini? Mafolder yanarundikana yanakuwa hayana kazi. Kwa hiyo manake mafolder yote yaliokuwa kwenye temp folder hayana faida, anatakiwa atolewe kwa sababu ukiacha anachukua space katika diski bila sababu ya msingi. Na ndio maana tunakwambia kama kompyuta yako imejaa, hebu fungua temp folder. Ukifungua unaona hata hapa nilipofungua umeona mafolder kibao haya. Haya yote hayana kazi sababu haya yalifunguliwa yasaidie program wakati ipo kwenye RAM inafanya kazi. Kwa sasa hivi hayana kazi. Nitakiwa nifanyaje? Nitayafuta. Nikiyafuta hapa, angalia program ambayo inafanya kazi sasa hivi, mimi na rekodi hapa. Maana kuna program ina rekodi. Utakuta faida lake hapa aliondoki. Mfano umeona hii cam record 1, cam record 0 ambayo mimi ndo natumia sasa hivi Camtasia hii hapa ya kurekodia. Ndio hii inafanya kazi. Kwa maana hii haiwezekani kafanyaje? Likafutwa kwa sababu hili limetengenezwa na program ya Camtasia hii inayotumia kurekodi, ili kama itatokea kuna crash yoyote yenyeji ijiweke sawa, yani automatically program is fail. Kwa siwezi kufuta hii. Ili niweze kulifuta hii lazima nikate hii program ndio niweze kufuta nini. Mara nyingi ni kwamba nikata program na ile folder itafutwa. Kwa kama haijafutwa utalifuta wewe mwenyewe. Somo hili linasaidia nini? Nikugee faida ya somo hili ukilielewa. Ndio uzuri wa ku advance na kugea kitu kingine. Unapoenda ku download kitu, wanakuuliza swali, wanataka kusave, wanataka ku open. Ushakuuliza swali ina maana gani? Hujawahi kujiuliza eh? Sasa subiri siku kuje ulie ndio utajiuliza. Inatokea mtu anakuja anakushtakia, bwana, nimedownload folder langu, nimedownload sijui movie sijui lakini sioni. Kompyuta tu nilivyo restart au nimeiwasha tena jana, nimemaliza, nimefunga, nimefungua leo, sioni ile movie iko wapi. Analia, movie sijui ina GB 70, kai download siku 8 imeisha, sijui alikuwa na download season imeisha, bahati mbaya au mzuri haioni. Baada ya kompyuta kurestart analia. Sasa unaona meli ya nane, wakati wewe upo katika channel kubwa unashindwa kufuatilia masomo ambayo yanawekwa mule. Sisi tuliongelea kuna siku kuna tofauti kati ya save na open. Angalia hiyo video. Kifupi ni kwamba ukimwambia open maana yake hivi, unaiambia browser yako ifungue folder katika temp folder kwa muda kwa lengo la wewe uweze kuitazama ile video. Maana yake ndio nini? Maana yake hivi, nikirestart computer browser itafuta ile folder na movie yako ile download, hata kama ikiwa ni GB 100 uli download sio siku 80, haijalishi, haijali. Hata kama uli download siku 100 Itafutwa huko, utalia, utalia, utajua mwenyewe, kwa sababu kompyuta itakwambia wewe mwenyewe si umeniambia nifungue kwenye folder kwenye temporary. Sasa kinyume chake nini? Siku zote ukitaka kitu ukiweke kwenye diski, chagua save. Program yote nakuuliza save au open, save au don't save. Anakusudia hivi, hiki kitu mpaka hivi sasa kipo kwenye RAM au kipo kwenye folder la temporary la muda, tukiweke kwenye diski kwa sababu diski ndio kuhifadhia milele, au tukiache kama kilivyo. Ukimwambia don't save, maana yake bwana kiache kwenye RAM hivyo hivyo, maana yake hivi ukirestart computer utakiona. Ukimwambia open badala ya save, maana yake ni hivi bwana kiwache hapo hapo kilipo kwenye folder la muda, kwa baadaye ukirestart computer hautoliona. Kwa usije ukanishika mashati mimi hapo, wewe mwalimu hujanifundisha, sijui mimi nadaiwa, sijui nimetumia hela nyingi kwenye kudownload, mimi nanihusu nini hiyo? Tutoke huko. Kuna kitu kinaitwa cache. Cache ni nini? Cache. Unapoongelea cache ni nini? Ushawahi kujiuliza maana cache? Cache ni kitu kama RAM. Tumeongelea RAM inasaidia speed ya processor, lakini kiukweli ni kwamba processor ina speed zaidi ya hivyo. Kwa maana hata RAM pia imeonekana ni mzito vile vile. Sasa wamefanyaje kwenye kuzidisha kuisaidia processor kufanya kazi kwa haraka? Wakaongeza kitu kingine, walikaa tena chini, bwana tuongeeni jamani, acheni mzaa jamani. Watu tunatengeneza kompyuta, tumetengeneza, tumejitahidi, lakini bado je, mwanadamu mtu ataalalamika akiwa na kompyuta yenyewe akiwasha sasa hivi inafunguka kesho analalamika. Tunafanyaje kuondosha kuna delay inapatikana kati ya kufungua kitu na kitu wanapotumia RAM. Pamoja kuwa RAM inajitahidi kwa spidi, lakini bado kuna delay kwa sababu processor ina spidi zaidi. Tunafanyaje? Wakaja na kitu kinaitwa memory nyingine ambayo inaitwa cache. Cache wanaita SRAM. SRAM. RAM za kawaida wanaita DRAM, tofauti na SRAM. SRAM ndio hiyo cache au state RAM. Inafanya kazi ya nini? Inafanya kazi kama inavyofanya kazi RAM, sema tu ile iko speed zaidi ya RAM na inakuwa ndani ya processor yenyewe. Ndio nini? Kompyuta inahitaji kuwasha video au inahitaji faili fulani. Lile faili inaangaliwa kwenye cache RAM, kama lipo linawashwa haraka haraka, hamna kuchelewa. Kama halipo, processor inaenda kutazama kwenye nini? Kwenye RAM. Tunarudia, RAM kazi yake ni kusaidia processor kufanya kazi na wala sio kama yenyewe ndio inafanya kazi. Take care. Kumbuka hata cache RAM, hata hiyo cache pia na yenyewe inafanya kazi ya kusaidia processor kufanya kazi kwa haraka na wala sio kama cache yenyewe ndio inafanya kazi. Uelewe, processor ndio inafanya kazi. Processor kwa vile ina core nyingi, maana utakuta kutoka kuna processor ambayo si core 3, core i7, core si core zipo nyingi. Kila core ina cache yake ili kuondosha msongamano kwenye kuhitaji data. Kwa processor ikihitaji data inaenda kwenye cache, kitu cha mwanzo inaangalia kwenye cache. Bwana cache, huyu bwana anahitaji video ya mzungu, unayo? Ah, hiyo video mimi sina bwana. Inaenda kumfuata mzee RAM, inamuuliza bwana mzee RAM, kuna faili inahitajika huko, video ya mzungu unayo? RAM atasema bwana, acha niangalie. Kwa vile RAM kidogo inachelewa kiasi fulani, itachukua kwa muda kidogo, itaambia bwana ipo. Kama haipo, ataambia bwana chukua kwenye diski iweke kwenye RAM nipe. Kwa atachukua kwenye diski ataweka kwenye RAM, ataifanyaje? Na itaanza kufanyishwa kazi. Sija hapo tumeelewa hapo? Maelezo marefu yetu kwa sababu upo advance sasa hivi, kwa hiyo usiniulize sana. Ushakuwa. Tumesoma RAM, tumesema ni random access memory, ni memory ambayo inafanya kazi kwa muda na haina ratiba, haina sheria. Ndio nini? Yaani kama ulipanga 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ukiambia processor nipatie kitu cha namba 10, haina lazima ianze kupita namba 1 2 mpaka kufika 10, no, inaenda moja kwa moja inachukua 10. Ndio akaita random, maana yake hamna utaratibu, inachukua kitu chochote kwa wakati wote pasina kufuata sheria yoyote. Hiyo ni RAM. Program imefunguliwa kwenye RAM ikahitaji kufungua folder au faili fulani kwa lengo la kusaidia program kufanya kazi vizuri. Hilo faili au folder linafunguliwa kwenye folder la muda, pia linaitwa temp folder au temporary folder. Kikawaida folder yote ambayo inafunguliwa kwa muda inatakiwa program inapokatwa ile folder lifutwe. Kama halijafutwa, muda mwingine inatokea ima code haijawekwa kulifuta au inatokea crash yoyote, kwa folder halifutwi. Kwa wewe mwenyewe unatakiwa ulifute, na ndio maana tunakwambia ufute temp folder kila baada ya muda, kwa sababu unajaza diski bila faida. Tumemaliza hapo. Tukaja tukasema kuna kitu kinaitwa cache. Cache ni nini? Cache ni sasa na RAM, inasaidia processor, lakini cache ipo ndani ya processor na ina speed zaidi ya RAM. Cache sio kubwa kama RAM. Ukiniuliza kwa nini sasa tengeneze cache badala ya RAM, wameshindwa kufanya hivyo kwa sababu upande wa uchumi, katika upande wa economy itagharimu zaidi. Kompyuta ikiwa Cache tu badala ya RAM, yani cache ikiwekwa labda GB 8, kwa sababu RAM cache inafika MB, ninacheza kwenye MB, haijafika mpaka kwenye GB. Kama cache MB 4 inauzwa bei ghali zaidi ya RAM unainunua wewe, sasa itakuwaje ununue cache ya GB? Kwa ndio maana hajafikiria kabisa kutengeneza cache za GB. Lakini kama watu watakuwa na uwezo mzuri watatengeneza cache za GB. Cache ni RAM ambayo inafanya kazi ya kuisaidia processor kufanya kazi kwa haraka zaidi kuliko hata RAM. RAM yenyewe pia inalala. ROM pia ni RAM, lakini ROM nini? ROM ni memory ambayo inafanya kazi, au pia ni ROM, yani pia ni memory ambayo inafanya kazi ya kuhifadhia data za msingi ambazo zinahitajika ili kompyuta kuwaka, na ROM huwa inakuja na motherboard. Una swali bado? Comment hapo chini. Usisawa, tuko hapa, wewe hapo, wewe si unanifuatilia mimi? Uwe more than a professional. Angalia, kuna kozi ya Word tumeitangaza, kama unahitaji ingia kwenye group, link ipo hapo chini. Kuna kozi ya ufundi, kama unahitaji ingia hapo, utasoma ufundi wa kompyuta mwanzo mwisho. Kuna kozi, maana kwenye ufundi wa kompyuta utasoma vitu vingi vingi, hatuwezi kuvielezea vitu vyote, sijui South Bridge, sijui mzee RAM, mzee processor, mzee hivyo vitu ambavyo tumeviongelea hapa vingi utavikuta kwenye ufundi, utavielewa kiwepesi zaidi. Kushusha Windows sijui nini, au ni masomo ya ufundi. 20,000 tumekuwekea ofa bei nyepesi mpaka sasa hivi 20,000. Lipia, ingia kwenye course. Link ipo chini hapo kama unahitaji. Kuna Photoshop, unataka kuandaa kazi mbalimbali za kudesign, matangazo, vyeti, business card, sijui makalenda, vitu mbalimbali. Ingia hapo chini, ingia. Mpaka sasa hivi tunafanya 10,000. Pesa ya kawaida eti. Sasa chelewa, njoo baadaye tushapanda, nishike shati sikuoni. Thank you for computer training, be more than a professional.